Baba. Niache wewe. Niache wewe. Hey. Jamani Mungu wangu mambo haya. Wewe niache. Niache baba wewe. Ah, niache. Unanikimbiza kwa nini basi? Wewe niache. Niwache. Unacheka nini sasa? Unacheka nini wewe? Wewe niache baba eh. Vipi umekuwa kichwa cha ukweli wewe? Eh baba, nakubadilisha uwe kichaa lakini unakuja hapa kunisumbua wewe. Vipi wewe? Ona baba nisikize, nataka unionyeshe mahali kamera zilipo, sawa eh? Si niache basi wewe, niache. Niache. Eh, jamani Mungu wangu. Vipi wewe? Kwani unanifuata wewe? Wacheka nini basi? Eh, jamani. Ukimbiza hadi saa ngapi wewe mpumbavu wewe? Kwa nini usiniache? Maana watafika saa ngapi jameni? Na wewe niache baba. Mwenyewe nimechoka, niache. Choka. Ah, keti hapa mpumbavu wewe. Keti hapa. Nitakupiga wewe. Yaani mimi nitakucharaza eh. Unajaribu kunichezea mimi? Mami mwenzako basi makualikako tukimbizane huku eh. Wewe hapa wewe. Sitaki mazoeano. Pumbavu wewe. Fanya kichaa hapo unaonyesha mahali ambapo umetilia hivyo vivitu lakini wewe na wewe mwenzako hapa unanikimbiza tu. Shida yenu ndio mimi ushangaa, shida yenu inakuwa gani? Wenzako nao wako wapi? Tena uzungumze. Ona wamekawia jamani, wananiweka. Tena sielewi kwa nini tangu ile siku ambayo nililetewa wewe hakuna kitu changu kinaenda vizuri wewe. Hakuna. Mwenzako ananikimbiza huku tena unanitoa huko, unanikimbiza unanipeleka huko.
Waelewi kitu chochote jamani, nitashinda hapa. Muone huyu. Hakukuona vile ambavyo umetulia hapa. Ndio una mazoea mabaya. Wale wenzako na mazoea mabaya sana ya kuja kufika kila mahali ambapo naenda. Alafu kile kikitu na kinyewe kilifikiri kwa kwamba kitanishinda nguvu mimi. Haya. Na waje. Nitakaa papo hapo ndani. Hakuna atakaye kutoa hapa. Aliye na nguvu aje akutoe. Lakini sijui shida yako ndo gani wewe? Nimewapoteza watoto wanne sasa hivi. Sababu wako wao kutukimbiza kimbiza huko. Kana hawafiki. Sipendi wakati mtu anapotezea wakati. Unaambia una mizigo lakini nikifika hapa nafika mbele yako. Mwenyewe huko nimepiga piga hivyo, nimeenda hivi, nimeenda hivi, lakini hao wakija na wamaliza leo mimi mwenyewe. Sipendi upumbavu mimi. Siupendi. Nikae hapa nimesubiria mtu kana kwamba hakuna kitu kingine naweza nikakifanya. Pumbavu nyinyi waone hao.
Oe madha,
Tanzia asubuhi sasa hivi ndo mnafika.
unajua hii ndo mida ya timing sisi kuingia.
Ni sawa.
Vipi?
Mambo yangu vipi utawezana nayo?
Ndo tunkuja kuangalia hizo cheda zetu sisi, mizigo tumeweka safe, yani aminia madha.
Mingapi basi?
Sai tuna mizigo sita, lakini katika ile ndukinduki mmoja umesepa, lakini hiyo mitano angalia iko very safe, aminia.
Na iko wapi sasa hivi?
Tumeweka mahali madha, jumba liko safe hapa, aminia, hamna lolote madha.
Lakini kwa nini mambo yangu hayaendi vizuri?
Ya angalia wetu, angalia hizo ngapi ngapi, sisi tujichukue tukaangalia mambo yetu. Tunajua sasa mida hii ndo tukaangalia mambo sisi.
Ah, lakini itabidi mmesubiria.
Mbona maza sasa tuonesha hizo
Mtasubiria kwanza, kuna mtu mwingine ambaye namngoja hapa eh. Sawa.
da,
Tutamngoja papa hapa tena tuende huko kwenye gari langu ili niwape pesa. Mimi sina hela hapa.
au sio?
Tena sijabeba hata simu yangu yenyewe sijabeba.
Do basi usituweke madha, unajua sisi tutaka tukaendeleze biashara
Kwa hivyo lakini natumai hamna haraka. Hamna haraka natumai.
Kuna haraka.
Hamna shida, pesa yako nakupa hela yako.
na timing ndo ni hizo basi.
Lakini mizigo yangu naipata lini?
Ah, mizigo angalia jana tunchangamka, tumechangamka.
Aya, naipata lini? Unasema iko mahali, iko wapi?
Wewe hata wewe usiaminie, mzigo iko store, iko very safe.
Iko store hiyo mizigo, tumeweka mahali pazuri.
Wewe siku ile ukitushtua, tumekuambia kwa wasita mmoja amehepa.
Kwa wasichana wangapi? Wasichana ni wangapi? Wasichana
Katika wasita hapo ni wasichana watatu na mabozi wawili eh.
vijana ndo wawili. Aya basi, sasa ndo mnazungumza sasa.
Aminia, aminia, aminia.
Hamna shida basi. Kama ni hela mimi nitawapa, sina shida na hela.
Sasa basi ni hivyo.
Bora mtu aniletee mzigo,
Sure,
Mizigo
lakini aniletee mzigo mzuri.
sure,
utapata.
Lakini sina tashwishi na nyinyi wawili.
aminia.
Pia ile siku nyingine mlete mizigo mizuri. Lakini tunaona pia tukusumbuana kwenye biashara.
Swajua kazi zetu, swajua kazi zetu sisi.
Hatusumbuani kwenye biashara eh. Kwa hiyo sasa hivi tusisumbuane.
Sure.
Tusubirie huyo naye aje mwenzio, hata sijui yuko wapi.
Ya jamii angalia sisi hii.
Tena hili lipumbavu nalo limenikimbiza huku, nimetoka hivi linanipeleka hivi, niwapoteza watoto wanne. Tayari watoto wanne washapotea.
Do, Crazy Don yaleta zake huyu, kumbe huyu mwana mdogo usisumbue katika hizi kazi bwana, piga hiyo ua maliza kabisa wewe.
Sasa huku ndo nifanye huyu. Sua sua
Piga hiyo kitu maliza huyu bwana, maliza.
Acha naye baba. Acha naye.
Nataka kusumbua madha hii.
Acha naye baba.
Wewe naleta ngapi katika nini? Wana watu wako biashara hapo, wanataka kutusumbua hapa bwana. Shenzi type. Madha basi fanya hivyo, sasa tukae sana,
Mpumbavu sana wewe. Aya, tusubirie basi.
sawa.
hatukae sana, hatukae sana.
Subirie.
Mida ndo inasonga minia.
Subirie mwenzako naye nijaona mizigo mingapi, kwa sababu bado nahitaji mizigo mingine. Mnaona kama mtaniletea hizo mizigo zingine lini? Kwa
Mizigo angalia very
Utaleta
sababu nilikuwa nimewaambia.
soon, very soon, yani aminia.
Tayari nishawaagiza nikawaambia nahitaji mingapi.
iko store, utaleta mizigo
Sure.
Lakini uzuri wenyu kwa haraka naona mnaniletea mizigo yangu tena tusumbuani na nyinyi.
Very soon, very soon,
na mizigo
very soon,
Hiyo sasa ndio furaha yangu.
utapata,
Mimi napenda mtu akinifanyia kazi. Ukinipa kile ambacho nimekuitisha, mimi nami nakupa kile ambacho nilikwambia.
very,
na mizigo utapata.
very soon mzigo utapata na
Ah, tena mkishanipatia hiyo mizigo sita bado nahitaji nyingine. Kwa hivyo mtarudi huko huko mwenye kunitafutia.
hakuna turusha
Sawa eh?
Fanyia kazi yako.
stimu hii mida kuruka viungo.
Ah, mama umefika. Muone huyo. Mambo bosi. Uko salama nawe? Salama. Uko salama. Ah, salimia wenzako hapa.
Ashafika Ashafika mwenyewe ndo huyo alikuwa msubiria.
Au ndio nilikuwa namsubiria wewe, na achana naye huyu.
Na kijana na nini?
Ashafika, chana naye ukibonzo bwana.
Achana huyu mpumbavu huyu.
Chana naye bwana.
Wazimu mwingine hapa.
Bonzo tu wa kawaida.
Shida yake sijui ndo gani. Mimi mwenyewe nikampagawisha nataka niambie kuhusu kamera, lakini mwenzangu hapa ananikimbiza kimbiza.
Choka, choka.
Aya, vipi nawe?
Nimekuja niongee na wewe.
Nataka kuzungumza nawe. Aya, mizigo iko wapi?
Mm. Mizigo niko nayo lakini mpaka unipatie mtoto wangu.
Mpaka nikupe mtoto wako.
Mm.
Muone mwingine hapo.
Watu wangoja mizigo huku, watu wanangoja mizigo huku.
Fanya siku gani? Leo ndo siku gani?
Ah,
Anataka nikupe nini?
balaa tupu.
Mtoto nikupe mzigo. Mzigo si shida.
Ah, hela yangu nayo iko wapi? Umekuja na hela yangu basi.
Si tunabadili.
Uje na Uje na hela yangu alafu nikupe mtoto wako.
Mm? Mm-mm.
Haujakuja naye?
Unipe mtoto nikuletee watoto wengine.
Lakini nataka Amna. Sifanyi biashara hivyo. Nikupe mtoto wako unipe hela zangu. Kisha tena ulete mizigo nikulipe.
Kwa sasa
Shika na sijui. Una nini wewe leo? Una nini?
Mbona unamkoroga maza dada bwana?
sina chochote. Ninachotaka ni mtoto.
Mizigo mizigo ulete, unaleta nini bwana?
Mwenyewe mimi peke yangu hivyo mpumbavu amenikoroga akili mama, usije ukaniletea upumbavu hapa hii.
Ana
Usijaribu.
Mume wangu ananisumbua sana, anataka mtoto na mimi sijakuja kwa ubaya, nikupatia watoto wengine unipe mtoto wangu.
Tena. Na kama sitaki hivyo utafanyaje?
mimia bwana, mimia mimia mimia.
Unamuona huyu hapa? Yeye mwenyewe kamzaa mtoto, mwenyewe kaniuzia mtoto huyu.
Huo.
Unanielewa eh? Tena kaniuzia mtoto huyu hapa na pumbavu wengine wakamchukua huyo mtoto.
Huyo.
Ah, wale wale tu vijojo.
Aya, sasa nakuja hapo unasema mimi nikupe mtoto wako. Nikutolee wapi mtoto wako wewe?
Tumeuziana mimi na mimi siwajui hao, nakujua wewe.
Ah, mtoto wako basi niliuza basi nikasahau. Hayo mambo yaliyopita hayo.
Mimi nataka mtoto.
Hai historia hiyo ukiniletea mzigo sasa hivi baba eh. Unatarajia nikae na huo mzigo?
Ah.
Huyu hapa nilipa mzigo sijui karibu mwaka unaisha hivi. Sasa mimi nilikuwa nimemlelea mtoto basi bado nimekaa na mtoto basi nimemlelea eh.
Niko na watoto sita mama, ama nikuletea sita nipatie mtoto wangu
Mtoto wako nakutolea wapi kwanza?
Hmm?
Mtoto wako nakutolea wapi? Wewe sumbuliwa na mumeo, ukitaka kupigwa, ukitaka kufukuzwa, hiyo sio shida yangu. Hoja yangu ilikuwa ni pesa na mzigo. Sawa? Mwenyewe nilipoteza mzigo wangu lakini uko hapo unakuja kunisumbua baba. One sumbuani.
Hizo ngapi ngapi maza, time pia zaenda, sisi swajua mida inasonga.
Tena usinitie wazimu mama wewe. Umenisikia? Kama hutaki kufanya biashara na mimi uniambie.
Si mimea tuchukue biashara.
Na wacha nikwambie, acha nikueleze kitu kimoja wakiwa hapa. Unakumbuka nikwambia? Yule ambaye hataki kufanya biashara na mimi nammaliza. Sasa nisikize. Kama hutaki kufanya biashara na mimi au umechoka, nataka kuna mambo pengine sijui Kiswahili changu ndio hakielewi au vipi. Namaanisha hivi, mtu akishanipa mzigo nimpe pesa. Mimi na yeye na huo mzigo hatuna biashara. Sawa eh? Haya. Kitu cha pili, ukichoka kunifanyia kazi mimi Fatma na kumaliza, labda mimi nichoke kufanya kazi na wewe, lakini sio uchoke kufanya kazi na mimi. Lakini kama umechoka basi niambie tumalizane sasa hivi. Hao wawili hapa, panga hata ilikuwa hapa mwenyewe.
Aminia sai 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 sai
Nitakuletea mzigo.
Utaniletea mzigo?
sai.
Mm.
Aha, tena usinilete upumbavu wa kuniuliza kuhusu mwanao hapa. Sawa eh?
Nimekuelewa.
Usinikoroge mama.
Nimekuelewa.
Sure.
Tena mimi sina mtoto wako. Tena mumeo huko naenda huko kaka yuko na mume wako. Mketi chini, mzungumze, muambiane, mume wangu wewe mtoto niliuza.
Sure.
Yaani una bahati kwanza. Bahati una kubwa sana mume wako bado anaishi na wewe.
Akiniuliza ameuza kwa nani? Nimlete.
Aha, ameuza kwa nani? Ah, mlete basi pia naye we mzigo basi. Msicheze na mimi hapa. Mlete pia natafuta figo za watu wakubwa hizi. Wewe hata una bahati kuuliza.
Mambo gani haya Bimaza?
Usijali.
Mambo gani haya jamaa?
Kikaragosi kimefika, usijali.
Ah, bwana mnarusha steam. Mambo gani mbona songa mimi Bimaza huyu vipi?
Ah, mwache. Mwache. Aya, songa hiyo.
Maza mbona huyu?
Usiogope baba hii. Songa hapa.
Unatuletea za kalikali, si wenyewe tusubiri zetu tuondoke. Magaragosi moja nao hapo vipi? Mbona niondokea bwana? Vipi jamaa, mbona nyamaza jamaa, mulione ile picha jamaa?
Ah, mwache. Mwache.
Tunaliona basi anatulia, ndio maana nakukataza mambo ya pombe kila wakati.
Jamaa si bwana.
Kwani wewe acha kumzunguka mwenzako hapo?
Vipi kwenye miseo bwana?
Unafikiri kuna kitu ambacho utakachokifanya? Na wewe baba uchoki, jamani uchoki. Kila niendako uliko basi ndio huyu umefika. Afanye kilichokuleta tena, nenda zako. Mambo yalibadilika. Mambo yalibadilika baba. Huyu sio Fatma uliyefikiria, unayefikiria ndio yeye bado. Mambo yalibadilika.
Mambo gani sasa we? Shaona sasa. Shaona sasa mambo ndo kwa mimi sitaki kutokezea viwanja vingine kama hivi.
Na wewe bosi, mbona hatuelewi? Kuna nini? Mbona hatuelewi? Kuna nini? Umeanza kutuuza sio?
Tuambie bimazi.
Ufunge mdomo wako unanisikia? Ama nitakumaliza mwenyewe. Unanielewa baba? Sijui kana kwamba unanielewa.
Mambo gani haya bwana?
Sawa. Nina hasira sana sasa hivi, usidhubutu. Nilichora hapa laini. Tena nikamzingira huyu mpumbavu.
Mambo gani sasa?
Amemchukua vipi?
Mimi siwezi sema. Sielewi.
Kumeenda vipi hapa?
Pia mimi sielewi amemchukua vipi.
Hakuna anayeelewa.
Sijui.
Oh, kwa hivyo mimi si kichaa. Nimechora laini. Jamani mababu we. Ona yeye, nimezichora laini hapa. Itakuwaje amemchukua?
Mimi siwezi elewa.
Tena mlikuwa
Shaona sasa amefata mwingine huo biashara gani bwana?
Nisikize baba wewe.
Do.
Nataka unieleze umewezaje vipi kumchukua huyo hapa? Mzigo wangu na uchukua unapeleka wapi? Unapeleka mzigo wangu wapi? Na